Labda shughuli zako za kukuingizia kipato kama hivyo kufanya majukumu ya uchungaji ama majukumu yako kama afisa maendeleo ya kuna ugumu gani wa kubalance hayo mambo yote na bado kuendelea kukaa kwenye mstari wa kuwa mama la mama?
Ya kazi kama afisa maendeleo ya, okay. Ya, kuwa mama sio rahisi, na ndio maana sio kila mwanamke ni mama kabisa, sio kila mwanamke ni mama.
Mm. Eh. Eh.
Kwa hiyo ni ule uwezo wa kulea, yani kuwa mama ni ule uwezo wa kulea.
Mhm.
Chochote ambacho kinaingia katika mikono yako, wajibu wa mama ni kulea.
Mm.
Ndio maana tukianza kabisa mwanzoni kabisa, mwanaume anampa mwanamke mbegu, yule mwanamke anaziatamia zile mbegu, anazilea mpaka baadaye anakuja kuipa dunia mtu.
Mm.
Kwa hiyo mama, kuwa mama ni mlezi.
Mm.
Ndio maana nimekwambia sio wanawake wote wana neema hiyo ya kuwa mama. Sasa ninapokuwa mama, ninakuwa nina majukumu kwa wale watoto, nina majukumu huenda kwa mume, na ningetamani sana labda niweke hiyo kwamba una majukumu pia kwa mume.
Mm.
Kwa hiyo tumchukulie labda mama aliyeolewa ana majukumu kwa mume, lakini ana majukumu ya kazi zake, na yeye mwenyewe pia anatakiwa kuwa na muda wake yeye kama yeye, yani kama yeye kama yeye.
Mm. Kama mama.
Sasa tuache tu kuwa mama, yeye kama yeye anatakiwa awe na muda wake binafsi.
Mm. Ndio.
Yani sio yale maisha tu ya kuwa mama sasa ndio yaka-accommodate maisha yake yote kiasi kwamba yani hawezi hata kujiwazia yeye.
Mm.
Kuna mtu mwingine akiwa mama, nimewahi kukutana na binti mmoja ndio amezaa tu mtoto wa kwanza, yani ana stress mpaka unamuonea huruma, hadi kuoga anaoga, yani anaoga mchana wa saa 8 saa 9, nishikieni mtoto ndio akaoge, lakini kumbe anatakiwa pia na maisha yake yeye yaendelee.
Jamani. Hatari. Eh.
Kwa hiyo kuwa mama sio rahisi, lakini inawezekana.
Sawa sawa.
Yaani hayo mambo uliosema ya kujipa muda wako ndo tunamaanisha kwamba pamoja na kwamba wewe ni mama, ni mke, una majukumu mengine, lakini bado unatakiwa kuwa mrembo na kujijali wewe kama wewe.
Kabisa, yani upendeze tu, uendelee kuwa smart ili hata yule baba aendelee pia kuvutiwa na wewe. Maana sasa fikiria ndio una watoto hapo, yani uko busy, yani muda wote hujawahi kwenda saluni, hujaoga.
Ni kweli kabisa.
Na zamani
Pini mpaka kichwani.
Mama we.
alikuwa ameshakuzoea na kuona mrembo unatembea na mawigi pale ya Aristote kama kawa.
Umeona eh?
Alafu sasa hivi ndio tatu kichwa, unapoteza pia mvuto. Kwa hiyo uwe na muda na maisha yako pia wewe binafsi.
Kweli. Sasa katika malezi kuanzia uzazi mpaka malezi ya watoto wako.
Okay. Changamoto ya kwanza ambayo niliipata kwa mtoto wetu wa kwanza, kuna kipindi sikuwahi kuishi naye.
Mm.
Nilikuwa nimekwenda kusoma nchi fulani.
Mm.
Kwa hiyo wakati sasa nimekwenda kusoma, nilimwacha nyumbani na mama yangu mzazi. Akaenda kwa bibi kule. Sasa kuna namna pia unajua anavyolelewa kwa bibi, bibi ana upendo sana. Kwa hiyo alikuwa ana miaka 3.
Kipindi hicho alikuwa na umri gani? Okay, bado mdogo.
Kwa hiyo nimerudi ana miaka 5.
Eh.
Amekaa na bibi.
Mm.
Sasa ninaporudi ninaanza kumuona yule mtoto kuna vitu ambavyo yani mimi natarajia mtoto wa umri wa miaka 5 awe anavifanya, haviwezi.
Mhm.
Na wakati alafu sasa kibaya nikarudi na mtoto kwa sababu tulikwenda na mume wangu.
Okay.
Nikarudi na mtoto wa pili.
Eh.
Sasa amefika mahali anashangaa mama amerudi, alafu karudi na mtoto mwingine. Kwa hiyo akawa kwanza ana hasira na yule mtoto mdogo ambaye nimekuja naye. Yani ilikuwa chuki moja mbaya sana.
Uh-huh. We.
Nakumbuka siku moja mdogo wake kadondoka, akacheka akasema, "He, kumbe unajua kudondoka." Yani mimi nilishtukia nimemnasa kibao kule, nikampiga kibao kibaya yani. Alafu babake akaniambia utampoteza huyu.
Oh.
Yani huyu hapa ana stress. Kwanza ulikuwa mbali, umerudi na mtoto mwingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anajua kabisa hapa upendo wanashare. Na kusema ukweli sasa ukiwa na mtoto mwingine mdogo, ina maana yule si unamuona kama mkubwa, kwa hiyo concentration yote ipo kwa huyu anayenyonya.
Ndio. Mm. Eh, inahamia huku.
Kwa hiyo yule akawa anajiona kama ni mpweke sana.
Mm.
Mariamu, imenichukua muda kwa machozi. Kuna muda ilibidi nikae na kuanza kuongea na yule mtoto alivyoanza kuwa mkubwa mkubwa, kwa sababu ni kama naona kama mama anampenda sana huyu mdogo. Na unajua sasa yeye akiwa mdogo si hakuona vile alivyofanyiwaga.
Mm.
Kwa hiyo akiona umenunua si blanketi nzuri la mtoto, sijui umenunua neti nzuri ya mtoto, anaona kama haka kaliko kuja haka kamekuja kuniharibia.
Ndio. Anatengwa.
Baadaye nakumbuka ilibidi wakati mwingine nitoke niende naye hata lunch, namwambia Evelyn, mwanangu, ninakupenda wewe sana kuliko huyu.
Mm.
Wewe ndio mtoto wangu wa kwanza. Yani huna mpinzani.
Mm.
Nimeanza kuupata ule moyo wa mtoto angalau alipofika miaka 10 ndio anaanza kunielewa na kunikubali. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa sana ambayo nilikutana nayo kwenye malezi. Lakini sasa hivi yes.
Miaka 10. Fikiria hapo tumezungumzia ulimwacha na miaka 3. Kwa miaka hiyo 7 ya kupambana.
3. Nimerudi akiwa na miaka 5. Kwa hiyo sasa nina ile miaka kuanzia mwaka wa 6, wa 7, wa 8, wa 9 mpaka wa 10.
Eh. Pambana.
Yaani namuona tu kuna namna huyu mtoto haelewi, anaona kama mama anakaupendeleo, mama yuko hivi, lakini Ilibidi nitumie mbinu za kukaa kuongea naye, lakini pia kumuomba Mungu, Mungu nisaidie mtoto wangu anielewe kwamba mimi ndio mama yake.
Lakini kuna kina mama huwa wanafeli hapo au wanapuuza.
Umeona?
Kama hivyo mtoto umerudi anachukulia kwamba haya mazingira mama kama ananitenga nini.
Yeah.
Kwa hiyo mama naye anapuuza, huyu si mkubwa anatakiwa ajue. Kwa hiyo hafungi mkanda, hapambani kuhakikisha kwamba yule mtoto anaelewa ile hali na kurudi katika mstari ulionyoka. Hivi madhara yake yanaweza yakawa ni nini?
Mariamu, hicho kitu kina madhara makubwa sana katika ukuaji wa mtu baadaye. Kwa sababu tunasema kuna kile kipindi ambacho ni formative years, yani kipindi ambacho mtoto ndio unatengeneza tabia za msingi.
Ndio.
Kuna watu leo hii hata maofisini tunakaa nao ni wakorofi, watu wa mudi mudi. Tumewahi kutana na watu wa namna hiyo.
Ndio.
Yani anaweza kaingia tu asikusalimie, anaweza tu akapita hapo.
Wapo.
Yani mtu amekaa tu yani jeuri jeuri, yani leo kacheka kesho acheki.
Leo kacheka, yani kesho kanuna.
Ehe, lakini shida ilitokea wakati wa malezi na makuzi. Kuna kipindi, kuna vitu fulani ambavyo mzazi alimuignore akiwa mdogo. Kwa hiyo sasa hivi anapofika akiwa mtu mzima ameshafika ile hali ya kuwa nunda nunda tu, yani liwe na liwe, yani ukiniacha sawa, ukinisalimia sawa.
Potelea pote sijali.
Yes. Kwa hiyo hiyo ina madhara makubwa sana katika ukuaji wa mtoto baadaye. Kumbuka sasa unamtengeneza mtu ambaye anatakiwa awe na ladha kwenye dunia. Sasa kama hukuwa umempa attention, ndio kwenye kile kipindi, kwa mfano hata mtoto amefanya kitu, wa mama na nyinyi bado ni wadogo mnalea, niwakumbushe.
Sawa sawa.
Mtoto anapokuwa mdogo, anapofanya kitu chochote, appreciate kile kitu anachofanya, urecognize kile alichofanya, tambua yani kwamba umefanya vizuri. Yani akionyesha tu kajitihada, anaweza hata kawa ameosha chombo, unaona kabisa mbona masabuni yako hapa, huyu mbona hajafanya hivi, wewe si ni mtu mzima na wewe si ulifundishwaga? Sasa badala ya kumkatisha tamaa, kwanza kumwambia umeoshaje hivi, mwambie mwanangu umejitahidi, kumbe unaweza hivi.
Ndio.
Unafikiri ukisuuza vizuri zaidi si kitakuwa kizuri zaidi? Unajua ile ya kumuonyesha kwamba anaweza, unamjenga. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa atafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ina madhara. Yani wazazi ambao wanalea, umejifungua mtoto huyu na kuna yule mwingine labda ana miaka 3 4, usimdharau ukamwacha tu, bado anahitaji kukaa karibu na kuonyeshwa upendo wa mama, kwa sababu usipofanya hivyo, mbele ya safari dunia itapata cha moto chake.
Sasa ikitokea mtoto kashakuwa, yani kashasogea sogea, labda kuna mama anasikiliza sasa hivi mtoto wake kashasogea, lakini anaona kabisa na yeye alikwama katika malezi katika kipindi hicho, atakuwa amechelewa au bado ana muda wa kuweza kutengeneza pale ambapo paliharibika?
Hajachelewa. Hajachelewa kwa sababu mama ni mamlaka kwa mtoto. Na Mungu alivyoumba, yani mama, maneno ya mama yana nguvu mno kwa mtoto ya kumfanya mtoto awe ambavyo mama anataka. Kwa hiyo anaweza tu akarudi akakaa na mtoto wake. Sasa hivi pia watoto wa kizazi hiki wana uwezo mkubwa sana wa kuongea.
Ni kweli.
Mwite, ongea naye. Ni kwamba tu pale wakati mwingine hatutaki kujishusha kwamba mimi sasa ndio mama, mimi ndio kila kitu. Lakini muite, mwambie mwanangu kuna hiki na hiki na hiki. Nafikiri mimi pia katika kulea au kwa sababu ndio najifunza malezi, kuna kitu sijafanya sawa, lakini sijafanya sawa kwa sababu na wewe umekosea hapa. Kwa hiyo wewe ukiweka vizuri mwanangu, na mimi nikiweka vizuri, utakuwa mtu bora. Yafanyike kwa upendo. Mama ni mamlaka, bado ana nguvu ya kufanya na kumbadilisha yule mtoto.
Sawa, pamoja na yote ambayo Betty Challo kayazungumza, tukatengeneze watoto wetu huko.
Sawa. Ya, asante sana kwa topic hii nzuri sana ya wajibu wa mama kwa kizazi kijacho. Kwanza nianze kwa kusema hivi, wanawake wote wanaonisikia popote walipo, mama ni mwalimu mkuu. Umewahi kujua hiyo? Yaani mama ni mwalimu mkuu. Kwa hiyo pongezi ziwafikie wanawake wote wa mama kwamba wao ni walimu wakuu, hata kama yule mama hajawahi kusoma.
Sasa
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu mama ndiye mtu wa kwanza kumuona mtoto na kuanza kumtengeneza mtoto vile anavyokuwa. Kwa hiyo wale walimu tunaopelekea huko, sijui walimu wa shuleni, sijui nani, wale wanakuwa ni walimu wa pili baada ya mwalimu mkuu anayeitwa mama.
Mama.
Kwa hiyo mama ni mwalimu mkuu, yani yeye ndio ana mamlaka yote ya kufanya mtoto wake anavyotaka.
Ndio.
Ninakumbuka nilikuwa wakati nakuja nikakumbuka kisa kimoja cha bibi yangu mzaa mama yangu. Bibi yangu mimi hajasoma. Lakini watoto aliyowazalisha, amezalisha watoto wanaoeleweka wenye akili. Anasema akiwa kule kijijini alikuwa anapeleka watoto wake shule, anawasindikiza, anakwambia ni mbali, watoto wanasoma kijijini, yani sehemu wanayosoma ni kilomita 2. Anaenda na wale watoto anawasindikiza mpaka mahali ambapo anajua sasa yani wamemaliza pori, maana kutoka nyumbani mpaka waende shule kuna pori.
Pori lipo hapo.
Ehe, kwa hiyo anawasindikiza mpaka amekata lile pori, ndio baadaye anaacha watoto wanaenda. Alafu wakati wa kurudi anajua watarudi na wenzao.
Ndio.
Na huyo mwanamke huyo au huyo mama huko, bibi yangu ni marehemu sasa hivi, lakini Mungu ambariki huko aliko.
Mungu amrehemu.
Ehe. Alitengeneza wanawake pamoja na wanaume wanaoeleweka. Kwa hiyo nikasema kumbe mwanamke au mama Ni mwalimu mkuu. Yani wengine wanakuja kujenga kwenye msingi ambao mama ameuweka. Kwa hiyo
Sawa sawa.
Ameutengeneza.
mama asipoweka msingi kama mwalimu mkuu, wale wengine watakuwa wanajenga sehemu ambayo ni upepo. Lazima mama aweke msingi.
Hicho ulichokisema, tuna tatizo kina mama wa sasa hivi. Kama nilivyosema hapa kwenye malezi ya sasa yana changamoto nyingi sana. Pale ambapo mama akijihisi kwamba ameshindwa, ambapo kiukweli na kiuhalisia sio kwamba ameshindwa, anakuwa hajafanya tu juhudi. Mara nyingi huwa anaenda kumsukumia mtoto kama ni shule, kama ni boarding, kama ni wapi, anasema mwache akakue huko akafundishwe, na akikaa huko na walimu wake ndo anajua.
Tena anapeleka boarding.
Kumbe tunakuwa hatujengi.
Kwanza nina discourage sana kupeleka mtoto boarding chini ya darasa la 7. Yaani mtoto anatakiwa aanze kwenda boarding kuanzia form 1. Kwa sababu hiki kipindi mama ndio unatengeneza tabia. Sasa unampa nani aende akakutengenezee mtoto wako wewe? Atakayemwambia watu waga wanasalimia hivi ni nani?
Amna.
Yule mwalimu kule unayempelekea na maanti wale wa kule shuleni, wana watoto karibu 1000, wana watoto 300 400. Kweli watafika mahali washughulike na mtoto mmoja baada ya mwingine? Na hata wakifanya, mwenye uchungu ni mama. Yani wewe ndio unaye mwenye uchungu. Sisi Wakristo, Biblia inasema mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Kwa hiyo yule mtoto akiwa mpumbavu, mimi ndio ninayeaibika. Sasa kumpa mwalimu eti au kumpeleka boarding kwa sababu ya wewe kushindwa, na wengine hata wakati mwingine anaona anashindwa kukaa na mume wake labda vizuri, kwa anamtupa mtoto boarding. Lakini kusema ukweli, unamharibia mtoto. Wewe ndio mwenye haki ya kumlea, hasa hichi kipindi ambacho mtoto ana miaka 3 mpaka 14. Naomba ulee mama mwenyewe. Labda kuwe na sababu za msingi ambazo yani hata Mungu anajua kwamba hizi sababu ilibidi huyu mtoto aende akalelewe sehemu nyingine. Lakini kama uko hai, mlee mtoto wako mwenyewe.
No.
Anaenda shule, anarudi. Kwa sababu unaweza ukaobserve hata tabia zingine ambazo sio nzuri, kwamba huyu siku hizi mbona amekuwa hivi, mbona amekuwa hivi, mbona anafanya hivi. Wewe kama mama unajua. Kwa hiyo mimi nisingependelea sana kupeleka watoto boarding chini ya darasa la 7. Angalau form 1 anajitambua.
Na siku hizi watu wanapeleka, unakuta kitoto kina miaka 4 kimepelekwa boarding.
Yeah. Mpaka unakihurumia maskini ya Mungu.
Yani sasa sana.
Yaani ni kinyonge kinakuwa hivyo mpaka unatia huruma, unaona huruma eti kwa sababu una pesa.
Ni kweli, ni kweli.
Pesa sio kila kitu, unampoteza huyo mtoto.
Kabisa.
Mungu ameweka wajibu wa malezi kwa mama. Kwa hiyo wajibika, pambana. As long as umemleta duniani, hakikisha unaipa dunia mtu mwenye ladha. Mariamu upo?
Nimejaa tele.
Amesikia? Tunarudi hapo.
Kwanza ana stress. Jambo la kwanza ana stress, na bado huenda labda kile ambacho kilikuwa kimewaachanisha na yule baba, yani bado ana hasira kamweka moyoni yule mume wake au yule mwanaume ambaye alimzalisha yule mtoto. Na sasa wakati mwingine nimewahi kupata pia shida ya mama mwanamke wa jinsi hiyo, aliwahi kuja kwenye counseling ofisini kwetu, akasema nimempiga sana mtoto wangu kwa sababu ya ugomvi niliogombana na baba yake.
Ndio.
Na baada ya kuendelea kumhoji akasema yule mtoto amefanana sana na baba yake.
Mtihani.
Ehe, kwa hiyo sasa yani ninavyomuona hivi, yani kinapanda kitu fulani ndani yangu, yani sasa ndo nasikia hasira.
Jamani.
Kwa hiyo inawezekana pia hata huyo mama ambaye umenipa hicho kisa chake, inawezekana sasa mtoto maskini ya Mungu ndo kafanana na baba na vitabia vingine vingi tu vya nani?
Ndio. Vya baba yake.
Vya baba, na ana hasira na yule mwanaume, lakini hajui kumbe kwanza anamkosea sana yule mtoto kwa sababu anamwadhibu makosa ambayo hakufanya.
Sawa sawa.
Huenda yule mtoto hata angepewa chance ya kuchagua azaliwe wapi, asingechagua kuzaliwa na yule mama.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Angetamani kuzaliwa na mama mwingine mwenye upendo, mwenye huruma, ambaye ni kweli anaonya.
Mwingine.
Yani hatukatazi kuonya. Na mimi ni moja ya mdau ninayesema mtoto anapokosea achapwe, anapotakiwa kuonywa aonywe, lakini aonywe kwa upendo, kwa sababu yani jinsi ambavyo Mungu amemuumba mama, mama ana uchungu na mtoto. Yani
Ni kweli.
Ndio.
sio kitu cha kawaida eti mama amchome mtoto wake tena kwa sababu ya nyama tu. Na ndio maana ukitaka kujua alikuwa bado na hasira na baba, amehusianisha hayo maneno na babake kwamba babako mara ya mwisho aliwahi kuleta nini hapa. Umeona? Kwa hiyo hilo ni tatizo ambalo wanawake wanaolea watoto hawa single mothers wanatakiwa wafahamu kwamba pamoja na maugomvi yote ambayo yametokea yeye na yule mwanaume ambaye amezaa naye mtoto, bado mtoto ana haki ya kulelewa na kupewa malezi yanayostahili watoto wengine ambao wamelelewa na baba na mama.
Ni kweli. Sawa sawa.
Yeah.
Jamani, masingle mothers, sauti inatosha huko mlipo. Kwa sababu haiwezi kubadilisha chochote, sawa sawa tu ambaye ndo tunamkusudia zaidi, kwa sababu jukumu la malezi lipo kwake kwa asilimia zote. Ayafanye ili kuandaa kizazi ambacho ni bora na ambacho hakitakuja kuwaumiza wengine, kwa sababu nyinyi wataalamu huwa mnasema kwamba yule mtoto ambaye unamfanyia leo ukatili haina maana kwamba ule ukatili utamwathiri yeye peke yake.
Ya, mimi kilio changu kikubwa kwanza kinaanza na wamama wa kizazi hiki, wa kizazi hiki chetu sasa, yani hichi sana.
Akina sisi hao.
Ehe. Yani hawa wamama ambao walitulea sisi kwa kweli, yani wao ni wote ni kina mama la mama, yani mimi ninawapongeza.
Kabisa.
Sisi tunaishi kwenye kizazi ambacho kwanza tuna negotiate sana na watoto. Ule umri wa miaka 3 mpaka miaka 14 ambayo mtoto anatakiwa kuelekezwa, anatakiwa kuchapwa, anatakiwa kukemewa, yani anatakiwa kufanyiwa sawa sawa na sisi tulivyofanyiwa, hatuwafanyii watoto wetu.
Ni kweli.
Wamama wa siku hizi ni mabingwa sijui wa kudekeza watoto. Sasa anavyomdekeza hajui kwamba yule unayemdekeza anaenda kukua naye.
Ni kweli.
Anatakiwa akue afike mahali na yeye pa kutengeneza jamii yake fulani. Unaona? Yani unakuta kwa mfano mama analea mtoto wa miaka labda 3 4. Yule mtoto anakosea, mama hasemi, anasema jamani mwanangu ndio anafanyaga hivyo hivyo. Na hata walimu saa zingine shuleni wakichapa, mama huyo anajikusanya na kwambia mlikuwepo leba, kwani asiye ambaye hajazaa ni nani?
Mama anafunga mkwiji, anakimbia.
Mama amefunga, Anatukanana na walimu pale, anafoka. Wakati zamani sisi ukirudi nyumbani ukisema nimepigwa, mama anakwambia tuongozane tena shuleni.
Mimi
Ukifika
Akakuongeza.
nakumbuka mama yangu alikuwa na kifimbo chake maalum kakikuangua kabisa, kwa hiyo kimekuwa cheupe.
Yani hatuchapi. Yani unajua Mungu jinsi alivyoumba mtu apitie process zote.
Yani tuko ile baby no, don't do this, don't do that. Oh my God, baby, you know I will chapa you.
Yani mtoto amekosea kabisa, afu unaanza yani kuongea naye kwa kumbembeleza.
Uzungu uzunguni.
Unamharibu huyo mtoto. Mimi nakumbuka siku moja niliwahi kidogo kupata shida na mume wangu na niligombana naye kidogo. Mimi mume wangu sio mtu pia wa kuchapa watoto.
Ndio.
Sasa na mimi nimelelewa na mama tafu. Yaani mama yangu nikisema miongoni mwa wanaotakiwa kuitwa mama la mama ni pamoja na mama yangu.
Kabisa.
Ni tafu yani, na mimi alafu mimi ni mtoto wa kwanza.
Na hataki mchezo mchezo.
Kwa hiyo alikuwa ananiambia mtoto wa kwanza huwezi kuwa mjinga as long as umetoka kwenye hili tumbo, nakwambia hata urefuke hata uweje, lazima nakwambia nitapambana na wewe.
Basi nitakunyoosha.
Hujanishinda bado.
Salamu zimfikie huko aliko kama ananisikia. Yule mama yangu mimi ni tafu, yani alikuwa hataki ujinga.
Sawa sawa.
Sasa mume wangu mimi siku moja mtoto wetu ana miaka 7. Amekosea, anamwambia eti njoo tuandikishane, uniandikie useme hautarudia tena.
Oh, ukasema oh my God.
Nikasema hichi kitu gani? Mimi nikawa namwangalia mume wangu. Sasa siwezi pia kuongea pale mbele ya mtoto, maana mtoto asije akaona kama baba na mama hapo wamefanya nini, wamehitilafiana.
Ndio.
Kwamba baba kuna kitu hajafanya vizuri.
Unajua nilichokifanya, nilikimbia chumbani nikachukua simu nikaanza kumpigia. Nilipompigia akaja haraka haraka, nikasema kama kesi imekushinda baba, naomba tuiache. Naomba mimi nikashughulike na huyu mtoto.
Niachie mimi, mama la mama.
Huyu mtoto anatakiwa kuchapwa ili kosa alilofanya yani sio la maongezi.
Sawa sawa.
Na yeye akashtuka akasema ila kweli. Twende. Nikamwambia sasa ili pia tusiharibu utachapa mwenyewe. Kwa sababu si ndio umeanza naye. Sio tu kuandika, andike alafu mwambie kwamba mwanangu nakuchapa kwa sababu hii na hii.
Ndio.
Hii ulioniandikia hii ni makubaliano kwamba hutarudia, lakini viboko utakula kama kawaida.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi wazazi wa mama wa kizazi hiki ni kweli pamoja na kwamba tunawapenda watoto, lakini ujue kwamba huyo mtoto anakuwa, hataendelea kukaa baby muda wote. Yani atakuwa, atafika mahali atatakiwa aende shule, akutane na jamii, akutane na watu.
Kweli.
Unaona? Sasa unawapa watu ladha aina gani? Ni malezi yako wewe ambayo umempa yule mtoto. Mimi kwanza kilio changu tuache kunegotiate. Yani kuna vitu vingine sio vya kubembeleza na mtoto. Yani sio vya kusema hivi mwanangu, sasa ulivyokosea hivi nifanyeje? Kuna umri, mtoto akianza kuanzia miaka 15 kweli unaweza ukaanza kuongea naye. Lakini mtoto yuko chini ya miaka 15, mama anakaa eti anamwambia sasa nifanyeje? Sijui iweje. Yani mama anajaribu kumbembeleza yule mtoto pamoja na kwamba yule mtoto amekosea. Wazazi lazima tusimame kwenye nafasi, hasa wakina mama, ya kuwajibika. Yani mtoto amekosea, panapohitaji fimbo apigwe, panapohitaji kukemewa akemewe, panapohitaji upendo mtoto apewe upendo, ajue kabisa kwamba yani kwenye package ya malezi hivyo vyote lazima viwepo.
Sawa. Umeongea vyema. Sasa kwa eti.
Okay, mimi nataka niongee pia kwa wamama wanatakiwa kukiishi kile kitu wanachokisema.
Ndio.
Yani moja pia changamoto ya wamama wa kizazi chetu. Unasema wakati mwingine kingine, unaishi vingine. Kwa hiyo sasa unamchanganya yule mtoto. Kama mimi ninataka mtoto wangu aje awe mama, kumbuka kwamba kwa mfano mimi ninavyoishi na watoto wangu wale wa kike na watengeneza wa mama. Yani nitake nisitake. Yani vyovyote vile. Yani kwa kupenda au kwa kutokupenda, na wao kwa kupenda au kutokupenda, kuna tabia zangu wanazichukua.
Ndio.
Sasa mimi mama ninatakiwa niishi kile ninachokisema. Yani maneno yangu na matendo yangu vishabihiane. Sio kwamba ninasema hiki alafu mimi sifanyi hiki.
Yaani maana yake kama unavyomwambia mtoto unatakiwa kuwa mcha Mungu, basi ni lazima mama uonyeshe mfano.
Anione na mimi mama naenda kanisani, aone mama kama sisi Wakristo nasoma Biblia, kama ni wewe Muislamu basi wakati wa mfungo unafunga, sio unasema mfunge alafu wewe unageuka huku nyuma unakunywa chai.
Sawa sawa. Vidonda vya tumbo kama vyote.
Unaanza kusema vidonda vya tumbo sijui vimefanya nini. Kwa hiyo
Punguza sauti. Ili cheko sijalielewa.
mama
Tuendelee.
Mama anatakiwa aishi kile anachokisema. Na nikwambie ukweli, yani njia rahisi ya kufundisha mtoto ni kuishi kile unachokisema.
Sawa sawa.
Ni
Ni kweli.
Kweli.
njia rahisi. Nilisoma mwandishi mmoja akawa anasema, yani kitabu chepesi sana ambacho watoto huwa wanakielewa ni tabia za wazazi.
Ni kweli.
Yani hicho ni kitabu ambacho hakihitaji uende shule ili ujue kwamba uunganishe ba na ba ili upate baba. Ni tabia, namna ambavyo wazazi wanaishi, na mama ambaye anajua kabisa ninatengeneza mtoto wa aina fulani, maisha yako ni ya muhimu sana. Nakumbuka enzi namkumbuka mama yangu alikuwa anatuambia mwanamke lazima uamke asubuhi. Anaposema uamke asubuhi, yeye mwenyewe alishaamka saa 11 yuko macho.
Ni kweli.
Kwa hiyo sasa ile ikaanza kuingia kwenye akili yetu, kumbe kuwa mwanamke ni pamoja na kuamka asubuhi.
Ni kweli. Na sio uamke tu umekaa unaenda kushangaa shangaa.
Unaona? Ukiamka ndio kazi zinaanza sasa, na anatugawa zile kazi.
Kabisa.
Kwa hiyo mama, fanya, yani kile unachokifanya na ukiishi pia watoto wanakitazama sana, na ndio kinakuwa kama kwao maelekezi ya nini wafanye, kuliko wamama sasa hivi ni wazuri pia kwenye kuongea, tunaongea kama ma MC lakini kwenye utekelezaji hatuko vizuri.
Hakuna, zero.
Wamama wa zamani walikuwa wazuri sana kwenye kuishi kile wanachokitaka. Yani anaishi namna fulani hivi, unamuona mama kama ni usafi, yule mama ni msafi. Unaona nyumba yake iko vizuri. Wamama wa siku hizi asubuhi tumetoka, kuna wamama wameamka asubuhi hawajatandika hata vitanda.
Ni kweli.
Sahihi. Tena wengi tu.
Hawajatandika vitanda.
Ni kweli.
Alafu mtoto anaingia kule chumbani. Wala uhitaji kumwambia kwamba ukiwa mkubwa na usio unatandika. Si ameona tu na wewe utandiki.
Mfano wa kuigwa.
Ni kweli.
Mfano wa kuigwa. Kwa hiyo tuishi kile ambacho unakiishi na unachokisema vishabihiane. Tusiwe wazuri kuongea halafu kwenye matendo tunakuwa wabaya. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa wamama tunaolea, tuipe jamii kizazi kilicho bora chenye mvuto, lakini kwa sisi kwanza kuishi kile ambacho tunakiamini. Yaani mimi nikitaka nimtengeneze mtoto wangu apendeze katika jamii, aivutie jamii, mimi kwanza nianze kuishi. Yaani hata katika ule umri ambao hawezi kufanya, lakini akiulizwa hivi mama tabia zake zikoje, awe anaweza kusema.
Ni kweli kabisa.
Awe ana uwezo wa kusema.
Asante sana Betty kwa kufika kwenye Mama Mia.